Kama huu tunachukua fursa ya kufunzana ama namna gani? Kenya hii tuko na katiba ambayo ulimwengu mzima unasema ni katiba nzuri. Katiba nzuri inaangalia kila swala. Shida ambayo tuko nayo katika taifa la Kenya ni kwamba wale watu ambao walipinga katiba wakasema no, ndio wako na jukumu la kutekeleza hiyo katiba. Ndio mnaona tuko na matatizo. Mambo ilibadilika wakati tulipata katiba ikasema kwamba rasilimali ya taifa la Kenya inagawanywa kati ya serikali moja kuu ambayo kwa sasa inaongozwa na Ruto na serikali 47 ambazo ni za kaunti. Hakuna mahali imesema kwamba lazima mtu akuwe loyal kwa president ndiye apate maendeleo. Sisi wote tunatoa ushuru na ushuru ni lazima. Wakati unalipa ushuru, hakuna mahali unaulizwa kama wewe una support serikali ama usupport serikali. Kisa na maana ni kwamba wakati hizi fedha zimeenda pamoja kwenye ile zulia ile moja ile inaitwa Consolidated Fund, serikali inapanga bajeti, inaenda kwa National Assembly, hiyo pesa inagawanywa kwa taifa la Kenya. Serikali kuu kwa sasa inabaki na asilimia 85, 85% ya pesa zote ambazo tunachanga. Counties 47 tunagawana 15%. 15%. 85% inabaki wapi? Huko juu. Matarajio yetu kama wakazi wa Trans-Nzoia ni kwamba kwa sababu serikali kuu iko na 85% na iko na majukumu ambayo inatakana kufanya, hayo majukumu pia anafanya kwenye kaunti. Tunaamini ya kwamba serikali ikipanga lazima ijue kuna kaunti ambayo inaitwa Trans-Nzoia. Lakini wakati wanasema kwamba Natembeya anaongea mambo ya tawe, Natembeya anafanya hivyo hivyo atulete maendeleo, hiyo maono ni yao, haiko kwenye katiba. Mpaka saa hizi unaona kiongozi anatembea akisema kwamba mimi nitajifunga leso niende nikaombe president maendeleo, na anataka kuwa governor ambaye hajasoma hata katiba inasema nini, basic things haelewi. Kuna wengine wanatembea wakisema kwamba eti Ruto hawezi kuja Trans-Nzoia kwa sababu Natembeya amemkataza. Ruto hakuji Trans-Nzoia kwa sababu hakuna maendeleo amefanya Trans-Nzoia hii. Ameona fedheha, atakuja kuambia watu wa Trans-Nzoia nini? For the last 3 years ametufanyia nini? Ile kitu ambayo Ruto amefanyia watu wa Trans-Nzoia, kama mnakumbuka, ni kunishika mimi, si ndio? Ama kuna wengine ametufanyia? Sasa lazima tukue watu wa kusema ukweli, ama namna gani? Na sisi tunadai haki yetu. Wakati unapeleka barabara za lami zote sehemu moja ya taifa la Kenya, unaenda kule North Eastern unasema barabara yatoka hapa iende hapa kilomita karibu 1000, mabilioni ya pesa. Na kaunti ya Trans-Nzoia ile maendeleo mnaleta hapa ya lami ni sehemu moja huko Cherangani peke yake, mnabagua wakazi wa Kenya. Ile jambo ambalo nataka kutuambia ni kwamba wale ambao tulipigia Azimio, tukapigia Raila Odinga kura na akaanguka, akaenda kwa upinzani. Sisi tunaamini kwamba yule alishinda ndio rais wa Kenya yote. Lakini kama yeye anaona kwamba wale ambao hawakupigia yeye kura sio watu yake, rais yetu ni nani? Leo hii mimi nikiambia Ruto kwamba sasa akiendelea hivyo sisi tunahama, tunaenda, atakuja kunikamata tena? Wewe kama umetukanyaga uleti maendeleo, umetufinya kiasi hii mpaka wewe mwenyewe unaona fedheha ya kuja Trans-Nzoia. Hata Mwenyezi Mungu anaona umefinya hii watu kabisa. Na mimi sio mjinga. Mimi baada ya kuchaguliwa, mimi nilibeba wazee wote hawa nikawapeleka State House. Nilikuwa gavana wa kwanza kwenda State House. Kwenda kuambia Ruto, mimi kama gavana wa Trans-Nzoia nimeona kaunti yangu iliwachwa nyuma miaka yote na serikali zote. Tunataka university, tunataka lami, tunataka soko, tunataka kazi. Nilimwambia mimi. Na sikumwambia kwamba mimi na defect, maana mambo ya defection haiko kwa DNA yangu. Naelewa sheria. Kukua kwa upinzani is not against the law, it's not unconstitutional. It's not.
And constitution. Tukamwambia hiyo maneno yote. Hawa wakora wakaenda kule wakadanga, hata mwingine ambaye anarukaruka huyu, nenda naye Nairobi, hata hakufika State House akatoroka. Sasa saa hizi wakati wameenda wameblock maendeleo, wameanza kupata aibu. Yule mwenye hakuenda kwa alikuwa anatukana Ruto akisema ni mwizi nini, ndio amekuja sasa ni advisor. Na sisi jamii yetu ya Waluhya tuko na shida. We have a problem. Mumeona wapi Kenya hii mzima ambayo watu wanatoka kaunti nyingine wanashikana viongozi wa hiyo kaunti kutukana viongozi wao? Niambie. Lakini hapa kwetu wale ambao wanatutusi sisi, wale wenye wako mbele ni Waluhya. UDA ilianza kitambo, watu wa UDA wengi ni wezi, wanaona kula kama wamenyamaza. Hawa Waluhya ambao wameenda kule juzi wanakula kidogo kidogo mabaki, lakini wanapiga kelele kama kengele. Eti kwa sababu wamepewa shilingi milioni 2 kutembea kwa kila ward, kila ward. Sasa ni kelele kelele, hata hatuwezi kulala. Na sisi hatutingiki. Kama kuna mtu anafikiri kwamba atatoa Natembeya kuwa gavana Trans-Nzoia, ataweza, ataweza. Watu wangu, mimi sitaki kutaja hao watu majina, nyinyi mnawajua, si ndio? Hata mimi sitaki niwataje majina. Kuanzia leo mnawaita na mnyoholo. Tumeelewana? Na bola kumukutano mulamu na mnyoholo kakhulangile kumukutano. Msiwataje majina kabisa, maana wengine wako na majina ya Kikristo ya watakatifu saints, lakini hawakai kama watakatifu, wanakaa watu bure, shetani kabisa hii. Baule bandu befwe kubalanga kuli nanu? Kuli nanu? Kuli na munyoholo. Aliyo kundi, aliyo kundi, aliyo kundi becha bakhupila kamasi kama basaba Natembeya khuwekho khwombakha esoko Kiminini. Ese nafukilila. Na munyoholo kija kaja khulomania khwombakha esoko. Mumurebakho muli soko yino olombakha nende CDF namwe senti si? Nekhali CDF ta, aba seli yewe ta. Engene yabele cooperation ya national government nende county government. Leo hii nikienda nisimame hapo niseme kwamba hii uwanja ni yangu na mkanyage kubwa kubwa. Watakanyaga, watakanyaga. Wanabecha kula hii kidogo. Ama namna gani? Trans-Nzoia, vile mimi naendelea kusema, is not available for this kind of behaviors. Hizo tabia zimetuweka kwa shimo, saboti, saboti. Saboti hata lami, hata kuota peke yake hakuna. Lakini mheshimiwa akilalamika, wanaambia kwamba wewe kwenda jenga lami. Kwani hizi lami zote ambazo wanajenga Kenya, wanajenga na pesa za mama yao? Si ni ushuru yetu? We have a right to Kenya's tax, maana we are contributors to that tax. Commissioner, ese mbola President nandi, Mr. President, do not govern Kenya with the mindset of KANU. Wakati wa KANU na Mzee Moi ilienda na ikakwisha. Wakati ya kwanza kuleta watu na kupeleka State House kwenda kukula mandazi huko na kupewa pesa, that time iliisha. Can we run Kenya in a manner that pleases God and even pleases the international community? State House ikuwe mahali pazuri ambayo ukienda kule, hata mimi kama siku moja nitaenda kule nijivunie. Isikuwe mahali ambapo nikienda huko kwanza niende nimefukuza mapepo ndio nilale huko. Can we respect these hallowed grounds? Na ikuwe vile inatakikana vile katiba inasema. Ama sina bandu befwe. Sasa nyinyi mmeumia kwa miaka mingi na mimi najua. I know my people suffering, I understand it. Kuna wengine wanafikiri kwamba, kuna mwingine amefurahi, alisalimia Ruto, hajawahi kunawa mkono mpaka sasa. Mama na munyoholo yo. Bakhuwa chisoni sana abandu benabo.
Malawi mambo, I was called personally by the president. So what? So what? Wewe ukishiba, wakazi wa Trans-Nzoia hawajashiba. Sisi hatutaki watu kuletea watu tokens, pesa kidogo kidogo kwa mfuko kwa mfuko, tunataka maendeleo. Ama namna gani? Na mimi wakileta maendeleo, I'm telling them today, I'll be the first person to embrace development because I am part of the tax-paying republic. Understand? Kulipanga ushuru, wakileta maendeleo mimi siwezi kataa. Maana watu wangu wanastahili nini? Hawa viongozi wetu hawa, wakati wanarecruit polisi, wakati wanarecruit polisi, wakati wana MCA wa UDA, najua wenyewe waniambia kama naona piga kelele, ona mimi nimepewa barua ya jeshi mbili, MCA amepewa mbili, ona mimi nimepewa barua ya polisi kwa nyumba ya mtu. Wamechukua Sifuna wametupa nje, wameweka mama ingine amepatiwa karatasi kusoma akashindwa kusoma. Nini hatuwezi kupewa hiyo kiti kubwa? Watueleza tutaelewa kama namna gani? Ili utaambia story, oh una experience, oh una nini? Experience ya kuiba. Wajanja ama namna gani? Anavenya.